Katika basi nisimzidi. Just imagine mimi najua kukatika alafu yeye hajui. Unadhani mtoto wetu wa kike akiulizwa na bwana wake atajibu nini? Kwamba baby, kiuno amekupa nani? Atajibu nini? Kanipa baba. Yaani mama ni hivi. Mtoto wa dada, mtoto wa dada. Safi siku jamani. Mwajionaje na hali za Dodoma? Dodoma na kupauka ni hivi. Ni hivi. Unaingia bafuni, unaoga, unatoka, unapaka mafuta, unakaa. Dakika 5 umepauka. Unarudi bafuni, unaoga, unaupala vizuri, unapaka mafuta, unakaa. Dakika 5 umepauka. Sema nimekapenda kamji ni kazuri, kanavutia hivyo hivyo pamoja na kupauka kwake. Kabaridi na kinyabe kanapiga, hamna mvua, kabaridi kapo. Jua linawaka ndani ya koti. Safi. Lakini kitu kingine ambacho nachokipenda kwenye Dodoma hii ni kwamba imejaa watu mashuhuri. Yaani unaweza kuwa na unaishi sehemu, jirani yako ni waziri, jirani yako mbunge. Yaani siku na karaha fulani hivi. Sasa kuna namna fulani mzazi anakuwa anakutuma. Na unajua kwenye ujirani kuna ile kuazimana azimana vitu. Nenda kwa mama fulani, kamwambia tuazime kitu fulani. Sasa mzazi wangu sasa hapo kama ndio mama anayopendaga sifa anakwambia, ananiita, mwanangu, naomba uende kwa Esther Bulaya mwambie hivi atuazime dawa ya mboga. Unaenda kwa Esther Bulaya, mama amesema hivi, anaomba dawa ya mboga. Anakufa ukirudi huko anakutuma tena. Sasa unasikiliza, nenda kwa Halima Mdee, mwambie hivi, mama naomba tujiti twa kiberiti. Unaenda. Alafu sasa kuna wakati unakuwa unaanzisha mgogoro na familia yako, kama mnapigana hivi, wa, wa, wa. Kumbe Anthony Mavunde ndo anapita, anashuka kwenye gari, anaanza kuwasusia, jamani acheni bwana, mnagombana nini bwana, sio vizuri na nini. Yaani ugomvi wenu unasuluhishwa na serikali. Hamuoni? Raha iliyoje Dodoma, woye woye. Sawa. Kitu ambacho nataka niwaambie kwa dakika chache zilizobaki, love is a beautiful thing, ladies and gentlemen. Love is a good thing. And love can be a medicine. Afu wewe. Unanifurahisha sana kwa kweli. Nimebubujikwa moyoni. Sawa. Yes, love is a beautiful thing. Love is a good thing. And love can be a medicine. Ndugu zangu, ukipendwa, unabembelezwa, unadekezwa. Can you imagine unapewa hadi pole ya usingizi? Yaani umetoka zako kulala, unaongea na bibi wako, baby, ndio umetoka kulala hapa nasikia sikia uchovu hivi. Bibi wako anakuambia, ndio umetoka kulala. Jamani, pole na usingizi. Usingizi na kupeana pole jamani, ni kidonda. Ni kidonda. Yaani unajaliwa kwenye vitu ambavyo havionekani. Lakini ukiachwa hakuna ambaye ana habari na wewe. Kohoa ukohoavyo, kila mtu anakuambia tafuta tangawizi. Tafuta tangawizi, tangawizi ni dawa. Mwingine anakuja na avocado. Avocado ni nini? Aloe vera. Mnaijua aloe vera ilivyo kali. Anakuambia ukikamaliza haka, ukikamaliza kikohozi kwisha. Yaani kushauri ni kama vile wenyewe wanaona vile vitu ni vitamu. Haviwashi, havisio vichungu, wanakushauri. Alafu ukiachwa hata ndugu zako kipindi hicho wanakuwa hawakutafuti. Ndugu jamaa hawapo, unatafuta na namba ambazo hazijulikani. Umekaa zako unashangaa message imelia ndege. Kuja kufungulia na kumbe mimi naitwa Mzee Mabula, mganga wa tiba asili. Narudisha mpenzi aliyepotea. Umejua kama nimeachwa? Yaani au usipopata message za waganga.
Unasikia tu message imeingia, ukiangalia sitapeliki. Alafu message sitapeliki, ukisoma ukiwa umeacha ni kama vile unakaribia mtu, kama unafoka sitapeliki. Unamkaribia nani? Sitapeliki. Unagombana na nani? Kwa watu ajabu sana. Alafu mbaya zaidi, ukiwa umeachwa, maumivu ya mapenzi waga hayazoeleki. Yaani sio kusema eti mimi nishaga sana hata kiniacha siumii bro. Maumivu yake yako pale pale. Yaani kwa sababu kuna aina nyingi nyingi za kuachwa. Kuna aina kama nne za kuachwa. Yaani aina ya kwanza kuna kuachwa kawaida. Unaachwa kawaida. Yaani hiyo ni ile kwamba bana mimi naona tumefika mwisho, tumeachana, mimi na yeye naona kama vile hatuwezi kusonga mbele, tunakubaliana bana, fresh fresh, mnaachana. Sasa ukijaribu kuzoea kwamba kuachwa kawaida, kuna mtu anakuja na kuacha njia panda. Kuna kuachwa kawaida, kuachwa njia panda, kuachwa solemba na kuachwa kwenye mataa. Hizi nne, kila kitu ukizoea hii inakuja hii, ukizoea hii inakuja hii, unazizoea zote, unakuja unakaa kwenye hii ya mwisho. Ukizoea hii unapigwa nayo, unakuja mwanzo, unaachwa. Kuna kuachwa njia panda. Kuachwa njia panda ni ile kuachwa kwenye wakati ambao haujui kama hili penzi linaendelea au haliendelei. Yaani unayempenda anakupenda kwa maneno, lakini unamtumia message asubuhi, good morning, inajibiwa saa 6. Good morning asubuhi unatuma I love you, saa 6 nakutumia me more. Unamwambia I miss you saa 6, inajibiwa saa 9, me too. Alafu message ya good night inatuma saa 12 jioni. Babe, I'm sorry, leo nahisi kama vile nimechoka choka, alafu simu haina charge, so good night. Saa 12 good night. Huko ni kuachwa njia panda. Sasa kuna kuachwa solemba. Kuachwa solemba ni kuachwa by timing. Timing. Brother, ulishawahi kuachwa na mtu ambaye ulikuwa unataka kumwacha? Yaani unanyanyua simu ili umwambie it's over, unakuta amekublock. Inauma hiyo? Inauma. Unaweza ukaipa moyo kwamba hata usitaka kumwacha. Shida ni kwamba hajajua kama ulikuwa unataka kumwacha, ila wewe umeshajua kwamba nimeshalimwa block. Shida ni wewe, atajuaje kama ulikuwa umemwacha? Inatesa. Unajikuta basi bala umeshaachwa, unatulia. Sasa kuna hiyo top top inaitwa kuachwa kwenye mataa. Hii ni unexpectable. Anayetaka kukuacha anakupa huduma zote za kimahusiano, anakujali, anakupigia simu, good morning nini, anakupetipeti. Sasa mnaachana kifikra. Ule wakati ambao wewe unawaza kwamba hivi ndoa yetu tuifunge lini, yeye yuko kule anawaza hivi future husband wangu atakuja lini anioe. Yaani kumbe wewe unawaza kumuoa, yeye anawaza kuolewa na mtu mwingine. Ndio ile siku unajikuta unasema kwamba unajichanganya, unamwambia mbele, umealika na washikaji zako, umeandaa na kapati fulani, unamwambia baby, will you marry me? Anakwambia we koma koma. Hiyo ndio inaitwa kuachwa kwenye mataa. Alafu ukishaachwa bana, wangu unakuwa kama vile kuna mtu linakuwa kama linakuja linakwenda kuongelea masikioni. Yaani alikuacha ukae upumue. Ukiwa unaanza kula unasema kwamba ah, kwani kuacha kitu gani? Ngoja nile. Unakula unakula unakula, kuna mtu anakuambia umeachwa we, umeachwa, kubali. Kumbe unaona chakula kichungu tena unakiacha. Yaani unaona chakula hakipandi. Alafu kuna wakati unasema ngoja nikajifariji, nicheze hata pool table basi. Unacheza pool table tatu. Sasa wale wa pool table sio mchezo wa kucheza wote kwa wakati mmoja, mnaashiana. Ule wakati ambao mwenzako umemwachia mwenzako yeye anacheza kete mbili tatu, wewe umekaa unasikilizia, ndio unajisahau, mawazo yanahamia kule kwenye kuachwa. Unajikuta unaanza kuimba nyimbo, ningekuwa na uwezo ningekunywa hata pombe ili nipunguze mawazo. Bwana, God bless you, my name is mtoto wa dada